Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media hapa, Captain Nyota TV. Bwana, tunawakilisha mtaa. Tizo ni ule mbea tu nambari moja as always 254 bwana. Alafu niko na taa zimewaka kapteni. Bwana, hapa tuko Masai Lounge hapa ni Utange na tumekuja kwa ajili ya dada yetu hapa, ama tunasema bonge la msanii, naongelea Ruch Wakanda. Namba mjui Ruch Wakanda. Unajua ni long time by the way, lakini nimekuwa naye kwa mishe kadhaa kadhaa. Ruch, inakuwaje mama?
Poa tu.
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Bwana.
Naam.
Unajua mimi nimekuweza kitambo sana kuona kwa mic kama hizi amezi kama kukumulika. Naomba tuingie na ile ngoma yako ambayo unaipenda sana. Ukifahamu kwamba imba ama ukiingia show unaanza nayo, hebu tupashe kidogo ndo tujue tuko na Ruch.
Ah, I thank you Papa Godo kwa kunipa Keni wangu. Moyo wangu umejaja ye rafiki yangu, tena ye ni mpole, nikimkosa na huzunika kama maji ya mkole, anajua kunituliza kifuani naeza lala, akinibembeleza kitandani si masiara, oh, ameniweza. You're my energy, nikiwa low, nikiwa low, ananipa morali wa kuglow na kugrow. Ruchi the baddest.
Nakubali. Hivi ngoma ukiimba ama ukiamua ipige ama sasa hivi inakupa memory gani? Unakumbuka nini?
Ah, ngoma ya Niringe Naye ilikuwa ya mchumba wangu Mjamaika. Yeah. Yes, lakini havikuenda vizuri tukaachana.
Mbona ukaimba?
Lakini nilikuwa nimemwimbia yeye. Yeah.
Nakubali. Bwana, kumbe watu wanaimbiwa, nyinyi mko tu. Watu wanaimbiwa huku nje. Bwana sasa Ruch, naweza sema sasa as we speak Mombasa kuna, naweza sema kuna loophole. Loophole, eh? Kuna nafasi hivi ya watoto wa kike. Na ulivyokuja kwa game Ruch, watu walijua kabisa oya, muonekano wako wa kisanii, everything, sauti nini. Watazamia hapa tumepata pengo. Yaani ile pengo limezibika la Ruch, la msanii wake Mombasa. But umekuwa na ups and downs, unaingia ukitoka, unaingia ukitoka. Shida ina nini, yani nini inakufanya Ruch unakaa kimya, unakuja unazunguka tena ama unazama unaenda, inakuwa nini shida?
Okay, one thing I can say is sometimes if you don't get the support from the people close to you, it becomes very difficult kwa mtu kufanya career yake kuendelea kwa sababu unavutwa nyuma kiasi, emotionally, physically, financially and all that. But when the people were close to me wakaanza kuni support that it's okay, you can do your music this and this, then I'm free to do anything in this life that I want, except killing and stealing. But kama ni kuimba, kwenda huku na kule, kudance nini, niko vizuri saizi. Yeah.
So ni support ndio inafanya unaenda ukija, ama ni vitu vinakuvuta nyuma zaidi, ama ni nini hasa?
One thing naweza sema ni kwamba kidogo mzazi wangu alikuwa kidogo ako na tatizo. Lakini sasa kwa muda akaja akanikalisha chini na akaniambia, mama, wewe fanya tu mziki wako, bora tu usimsahau muumba wako. Hivyo tu, yeah. Kama ni mziki endelea, lakini muumba wako usiwahi kumsahau. And that's it. Yeah.
Nikisema Mungu wako na by the way, nataka kuamini kwamba wewe ni Mkristo.
Yes.
Kuna kipindi nyuma hapa ulikuja ukakwepa kidogo secular ukaingia upande ule wa pili. Pale ikatangaza kwamba wewe Ruch ametoka secular. Afu hatuelewi mbona kurudi tena upande wa pili.
Unajua, yes, mimi ni Mkristo. Na haimaanishi ya kwamba wale wengine ambao wanafanya secular hawaingii msikitini ama kanisani wakamuomba muumba wao. Wanaingia. Na mimi kidogo nilishuka kimziki because I had my own personal issues in my life. So I needed first to go down, rethink any strategy of coming back to my music. Nijue naanzia wapi na nitafikia wapi na naelekea wapi. Nilitaka kujipanga kwa sababu at the beginning nikiingia katika music niliingia na speed ambayo sikuwa na strategy. But right now I'm understanding where I'm supposed to step and where to enter. You getting my point? So right now I don't have a problem of stopping music. Maybe tu mimi mwenyewe nizembee kutaka kwangu. Lakini right now na yule manager niliye naye, I have to continue.
Kwa sababu taarifa ambazo ziko mitaani ama zile ambazo za kimbea ambazo tunazijua chini za maji sisi, inasemekana kwamba Ruch ile group alikuwa nayo na anaanza nayo muziki ndo wengi sana walimcheza.
Wengi sana walimdhulumu, wengi sana walimdanganya. Sijui kama hizi taarifa zikoje, kwa sababu wewe ndio unajua kila kitu. Ina ukweli gani hii kauli?
Sasa unajua wale nilioanza nao na wale ambao naendelea nao saizi ni watu tofauti. Na every day in life you learn. You learn a lot from different types of people, kwa sababu unaweza ukakaa na mwanadamu ukamwamini sana ukajisahau kumbe siye. Na I don't want to blame anybody kwa sababu each and every person that came into my life, especially in the music industry, ni kama ambaye alikuwa ananiwekea foundation ya kusonga mbele. A foundation of every day going upwards and upwards every day. So I'm not going to blame anybody and accuse anyone about anything. Mimi ni nashukuru yule ambaye alisimama na mimi from the beginning na wale ambao naendelea nao saizi. I'm very thankful to each and every person. Yeah.
Hivi labda tofauti gani ambayo unaiona tuseme previous management yako ama wale watu kusimamia na sasa ambao umepata manager mpya? Tofauti gani ambayo unaiona so far? Nyingine unaona tofauti zaidi?
Okay, one thing I can say is kuna yule ambaye huwa hakwambii ukweli, anakufichia vitu fulani. Maybe they thought I know more of what they felt that I know. And mimi sikuwa najua vitu vingi sana. But yule ambaye niko naye saizi kuna vitu ambavyo amevifunua ambavyo nilikuwa kama ningevifanya at the beginning, saizi kidogo ningekuwa niko step nyingine big ahead. Shida ni kwamba hakuna vitu vingi nilikuwa nimeelezewa. But I'm grateful kwa sababu wamefungua vitu vingi na nikapata kuelewa vitu vingi saizi. Yeah.
Ina maana kulikuwa kuna udanganyifu fulani hivi wakati wa hiyo time ukiwa na yule wengine, labda ukiwa na shows waambiwe ni shilingi ngapi, ama ukiwa na project waambiwe shilingi ngapi. Leo hakuwa na transparency tuseme kitu kama hicho, ama inakaaje kwa wazi tu.
Unajua mziki kila mtu anataka kuvunia kivyake, kila mtu anajitafutia kivyake, eh? Ehe. So siwezi ongea mengi. Kama kulikuwa na udanganyifu ama kulikuwa na a lot of lies and all that, we've passed that already. That's the past. Now I'm in a new chapter. I have to start afresh and move forward. I've learned to a point. Kuna yule ambaye naweza kutana naye aniongeleshe na nijue huyu hakuna mahali tunafikishana naye kimziki, hakuna mahali atanipeleka. Lakini kuna yule ambaye ukimsikia na ukimuona bidii yake unajua huyu liwalo na liwe lazima mtafika mahali. Ni mimi kama nilivyokuambia awali, ni mimi mwenyewe nizembee. Yeah.
The reason wewe nakuuliza hivi ni kwa sababu najua watu ambao mwaki nao mimi ni watu ambao najua hata kumeet nao hivi na wewe unajua tumewaki na wewe, na nakumbuka hata kuna video nishai shoot yako. By the way, msinione mimi director, nishafanya video shoot, msinione hivi na Ruch hapa. Lakini ile project ilileta shida, nakumbuka. Ile video ilikuja ikaleta matatizo, hatukujua nini iliandaa, yani nini iliendelea, na after hapo pia Ruch akazima.
Sana.
Si ndio?
Yeah.
What happened?
Okay, the issue was mimi nililipia video mbili. Sawa, na tukamleta director kutoka Nairobi. And mimi kulipa video na kufacilitate the other staffs, the person ambaye alikuwa amenishikilia mimi akataka video moja mimi ndo niweke kwenye YouTube channel yangu na hiyo nyingine iwekwe kwa yule mwingine, which is not possible. Hiyo haiwezi, ilifanyika wapi kwanza? Hakuna mahali iliwahi fanyika. Sasa mimi pale pa kwamba niendelee kugombana na mtu kujitetea nipewe video yangu, nikaishiwa na nguvu, nika back down. Nilivyo back down, kuna rafiki yangu mmoja akasimama akasema hii haitowezekana. Thanks to her by the way, akasema hamwezi kuchukua ngoma ya Wakanda tu hivyo hivyo, lazima mumrudishie. So wale wengine wakachukua suggestion ya kufanya audio nyingine, wakaifanya sijui na AI or whatever, wakaupload kivyao. Na walini promise ya kwamba after one month kama ningekubali, walikuwa watashoot nyingine, watamleta director tena washoot, na hawaja shoot mpaka leo. Sasa tunaona hiyo ilikuwa ni kutumika vibaya, which is not good, kwa sababu hii life karma is always a hivyo. Mimi sikupenda vitu kama hizo, nikaachana na watu, nikawaangalia tu. Mimi langu huwa ni jicho na masikio.
Unaona umuhimu wa kina ama ulikuwa mna kina contract hao watu ama ulikuwa ni ile kishikaji tu?
Hakuna kitu na contract. We had no contract or agreement anywhere.
Verbally tu.
Verbally tu. Wakanda leta director, nikaleta hivi, tunashuta hapa, unalipa hiki hiki and that's it. Sasa yeye alikuja juujuu akaona tu anaendelea na akafanya vile anataka. I was watching. Sasa unaambiwa mwenzako ni mkubwa kukushinda.
Sasa yeye na ukubwa wake huyo mkubwa nikamwacha na ukubwa wake.
Ule sana ni mkubwa.
Na mimi ambaye ananiona si mkubwa bado nikanywea. By the way, it really hit me very hard. Na nikamwambia mimi hichi kilio changu namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo atanilipa. Kwa wema ambao nimefanya kwa hiyo crew ambayo nilikuwa nayo, namwachia Mungu.
Unajua sasa sisi kwenye hizi interview zetu huwa hatutaki kuficha ficha vitu. Naona najua watoto na hii squad ndio mimi najua yuko Mlendi, najua yuko nani yule Fidempa, nani mwingine producer kama si Generali nitakuwa nakosea, ndani Generali yuko. Mimi najua squad the whole team. Hao ndio walikuwa wanazingua kiasi cha kwamba yani hauoni mwangaza, na labda after sasa ndio umenyamaza ile kimya. Walikureach out wakajua nini anawaza Wakanda ama iliendaje?
Mtu ambaye ali reach out kunitafuta for a while ni Generali, producer Generali. Akaniambia, "Wakanda, I know what you are carrying, my sister. I know what you have in music. Najua kile umebeba. Ni vipi tunaweza endelea?" But the trust was no longer there in the crew. Like nilivunjika moyo nikachana na hiyo story. Yeah. But maybe some years to come I'll work with them. I don't know. Yeah.
Now that you are back, new management, eh? New management. Alafu ni mwanadada fulani hivi.
Mrembo.
Namuona mrembo Rensia.
Wewe nakuangalia.
Rensia. Ah, no, we. Rensia, anaitwa Rensia. Lakini unajua yule pia ni mwanamuziki.
Yeah, she
Atakuhandle aje? Na unajua watu wanasemaga kunaweza kuna ugumu fulani, msanii pia wewe manager yake ni msanii. Hiyo nani mtawakeaje sure?
Unajua one thing about her, ana multitask vitu vingi sana, usimwone hivyo. Ni mtu ambaye anafanya marketing vitu hivi, anafanya hivi, yani ako kote kote, na zote hizo hazijawahi fail. She's that good. Na mtu akimsogelea, mtamuita Wakanda chizi.
Si, utaki aguswe.
Eh?
Kwa sasa ukana wewe bodyguard wake.
Si mambo na bodyguard, as in mtu mwingine akuje tu atake kumbeba juu kwa juu. Yeah, hivyo tu.
Sawa bwana. Bwana sawa, now that tumerudi upya, naona ngoma mpya Pekecha ndo habari ya mjini as we speak sasa hii. Ningetaka kujua tuseme tasemaje inspiration ya hiyo ngoma imekuja na nini? Pekecha, je, ni mapenzi bado? Kuna nini? Unajua ukiimba vitu kama vile ina maana kuna mtu behind. Ama nini inakuinspire kuandika ngoma ya Pekecha?
Okay, ngoma ya Pekecha unajua ni something ambayo huwa ina happen kwenye daily life ya wapenzi wapendanao. Unapata kuna dem amependwa na kama sugar daddy hivi, ama amependwa na mtu ambaye ako na hela lakini ni mtu anakaa ghetto. Lakini mapenzi kawaida huwa hayachagui. Sasa hii ngoma niliandika kwa sababu si ya kimimi peke yangu, ni ya kila mtu out there. Kwa sababu unapata demo ambayo wamekaa mashambani ama mahali ghetto ambako hakufai, wengine huwa wanaangaliwa vibaya na jamii, but pale pale ndo unaweza pata kitu kizuri. Unaweza ukapata wife material mzuri sana. So mimi kiupande wa mimi tuliketi chini tu na msaidizi wangu writer ambaye ni Batengo, na yeah, thanks to him tuka come up with a very nice song ambayo yani nataka tu msichana ambaye yuko pale nje imtie morali wa kwamba siku moja pia naye anaweza pata mtu wa maana, si kwamba asijichukulie kambe haifai kwa kuwa anakaa kwa hali ambako ni mataupeni or something, kitu kama hicho. Yes.
Ndani mle tukiangalia picha linaanza tunamwona mzee mwenye pale, eh? Naangalia DJ Lenium, eh? Lenium ulitisha sana kwa ile video by the way. Kwa kina Lenium yani ilikuwaje? Yani nani alikupea idea ya kumtafuta Lenium mpaka ukasema Lenium anafiti kwa hii video? Hiyo idea ilitokaje?
Lenium amekuwa rafiki yangu for a while right now. And hii ngoma tulivyoisikizishia studio pale kubwa, thanks to my producer Lamborghini. Mtu tu alikuja kwenye kichwa alikuwa yeye. Nilikuwa nataka mtu mwingine tofauti, lakini nilivyoona yeye na vile muonekano wako vile unakaa saa zingine, nikajua huyu hii karakta yake hapa itafiti kabisa 100%, yeah.
Ulipo reach out labda reaction yake ilikuwaje at first?
He was more than happy to be there. More than happy. Ambia, saa ngapi, lini, nije saizi? Yeah.
Mwenyewe pia aliridhia sana.
Kabisa yani.
Sawa. Tumeona umejump kwa hiyo studio, previous ulikuwa unafanya kazi mpaka kubwa. Eh?
Does it mean that sasa umehamia majembe yako pale ama unaweza na studio nyingine pia, na mbona ukachagua Kubwa kwa jina?
No, sijang'oa majembe yangu kwa MED kwa sababu yeye ndo mzazi ambaye amenikuza kwenye mziki, na mimi kuingia Kubwa Studio niliketi chini na Athumani na nikaana tukaelewana vitu kadha wa kadha ya mimi nipige mziki pale, ma audios with the payments and all that. So anytime, any day, I'm allowed to go to another studio and do a production. Yeah, yes.
Si kwamba tumeenda Kubwa kuna mikataba vitu kama kwamba umechukuliwa pale.
Azi, hapana.
Sababu as we speak sasa nadhani ile studio ina vijana pale ambao wanapiga kelele sana, ongelea Makamanda, leo nawajua Makamanda.
Yes.
Kuingia pale hakuwa na kupoga wote kwamba madogo sasa. Unajua sasa ni new generation by the way. Unajua sasa generation sasa ndio wewe ndani unaiona venye iko. Hakuwa na ile joto la kwamba madogo wako hapa pia mimi niingia hapa inakaaje, ama hakuwa na uoga fulani hivi? Hapo umeingia kwa industry muda mrefu.
Kuna uoga wote because anywhere a queen enters, everybody bows. There's nothing like, oh, ati wakina Makamanda, sasa you feel baridi. Ya kitu gani? I'm in my own kingdom. I'm a queen. So anywhere I enter, I dominate. Sawa? Wao ni makamanda, wao wako na mafans zao. Kila mtu wako na fans wake. I cannot compare my music with their music. Sawa? Wao wanaheshimika kivyao na mimi naheshimika kivyangu kama Wakanda. Sasa nikisema nimeingia pale nianze uoga uoga, uongo. Mimi nikiingia pale, yes, they know Wakanda is in. Of course. Clock it.
Nakubali. Bwana sasa nao Ruch umerudi. Wajua sasa we speak Mombasa kama vilivyotangulia kusema ladies kwenye muziki wengi sana wamekuwa wala kuingia na kutoka. Eh? Ndani sasa mwenye kidogo tunamuona ona anafanya fanya, tuko na Mishi Baby anafanya vizuri. Wako tu walikuwa kina Nasha tukaona waka Nasha kina Nairobi, hatujaelewa nini ilijiri, lakini changamoto za kawaida. Umejipangaje Ruch kuhakikisha kwamba yani mimi sasa sitaki kurudi ile back and forth, kwenda urudi kwenda urudi? Sasa umejipangaje?
Kitu naweza kuambia kujipanga ni ukuwe na yule mtu ambaye anakusukuma every day when you wake up. Unajua Mombasa yenyewe inakuanga very slow. It depends of how the strategy of your either business, music or anything umeipanga. Kama hauna strategy ya vitu vyako umejipangia kuanzia Monday to Friday ama Saturday and Sunday, hakuna mahali unafika. Lakini kama umepangiwa schedule ya kwamba wewe by 6 umeamka unapiga mazoezi, after mazoezi ni hivi na hivi na hivi, baba, lazima utafika pale unapotaka kufika. Bora tuko na strategy. Another thing is whereby support. There is no support at all. Yani tunachukuliwa tu kama watu wa kawaida. Especially wasanii wa Mombasa. Tunachukuliwa kama wa kike, wa kiume, mnachukuliwaga tu ni watu wa kawaida. Wa kike inaweza kuwa shida ni kwamba mtu unaweza ingia kwenye mapenzi alafu ukalegea kabisa, ama mpenzi wako akakukataza usiendelee na mziki. Sasa hapo napo pia ndo nakwambia it depends with the person either you are dating, it depends with the circle you have.
Nimesikia pia hizo sana.
Kama ni watu ambao wanakutakia mema ya kwamba huu mziki lazima utatoboa, fine. Kwa sababu kiupande wa mimi, I have to make it, either they like it or not. I will make it this time. I want to make it. Kabisa.
Unajua kuna kitu mimi nikitamani sana kwa muda mrefu kumuona Wakanda kwenye hizi shows ambazo zinapigwa pigwa. Hata jana tulikuwa kwa show sisi. Hapo tulikuwa kwa show Mama Ngina jana na siku na msanii wake akiperform pale. Ni kitu ambacho kilikuwa kinanikata, nafikiria mbona wasanii wake hawaji kwa hizi vitu? Do you think kwamba kuna haja ya ama ni nini huwa ina happen kwamba nyinyi hamuonekani kama wasanii za tumbuiza vitu? Mbona wewe Mwatembo unahisi nini huwa inachangia?
Kama nilivyosema awali, unaona shida moja ni kwamba kupata support ni ngumu when it comes to the presenters, when it comes to some of the producers. Some of the female artists wamekuwa seduced with the producers. On my side, I've never. Thanks to God, I have never. But hii ni kitu inatokea kila kona katika hii dunia, si hapa Kenya peke yake, ni kila mahali. Ina depend how you package yourself, how you carry yourself. Shida nyingine ni kwamba mtu akikosa support na ameweka nguvu yake yote kwenye ngoma fulani ama video fulani, akiona sasa hapa hata ninachukuliwa ni kambe sina maana, Anapoa, anashuka chini, anadidimia kabisa. But yani the jamii, familia inafaa isaidie watu kusonga mbele, na hata the fan base pia ipush mtu, si mtu atoke kwenye nchi nyingine ndo mchukulie yeye ndo wa maana. Kule kwao tayari anapewa support. Sisi je, msipotupatia support mnatarajia tukule nini? You understand? Another thing is uraibu. What do you use? Kuna wale ambao maybe wanapenda kuchonga sana, kuna wale wanavuta sana, kuna wale wanalewa sana. You have to reduce that stuff because the more you get into a certain substance of taking of a drug too much, hiyo nayo inakuloa chini. Inaweza kukatishia mambo yako ya mziki ama so uraibu pia tukue makini na vitu tunavyotumia. Exactly.
Sawa, kuna hii wave ambayo sasa iko naongelea Sana Shamba. Si kitu kigeni kwa masikio yako najua. Unaona Sana Shamba, eh? Ni wasanii wengi sana by the way. Na kwa upande wa Ruchi, now that you are back, lazima uangalie algorithm iko upande kama ina favor kina nani. Una msanii yote ambaye uko kwa akili Sana Shamba maybe ungetamani kufanya kazi naye na maybe anaweza kuwa nani? Sana Shamba.
Sasa hapo utakuwa umenikoroga kwa sababu mimi najua tu hiyo jina Sana Shamba, the rest I don't know. One thing I can tell you why I don't know is because yes, nasikiza mziki wa hapa, lakini mostly nasikiza watu wa mbali sana. Sasa mtanilaumu bure, lakini Wakanda hata hao ambao wako kwenye Sana Shamba siwajui wote. Me, I just know the whole full name. The rest Wakanda hana habari. Na si makosa yake.
Ushasikia jina Makamanda?
Makamanda nimewasikia.
Mtalibani,
Kabisa nimewasikia.
MK64, Pelzi.
Sasa huko kwingine sijafika huko. Sina habari na msinilaumu.
Okay.
Mkisikiza hii interview msinilaumu. Napenda bidii yenu but most of the time kuwasikiza sijasikiza sana. Yeah.
Kwa hivyo ukiamua choose nani unaweza fanya kazi na itakuwa ni ngumu kwako.
There's a crew ambao wako Kubwa Studio ambao ni wanaitwa Makamanda. Yes, that one I can work with. With a good rapping, dance hall stuff, I think we can do something with them. Yes. Yeah.
Labda ni issue ambayo tayari uko tayari kwa mikakati mshapanga na Kubwa ama inakaje?
Hiyo ni kitu aliongelelea kiasi but we haven't put it on table yet. Aliongea tu mataala ni ya maneno.
Nakubali. Sawa, hebu tupange na hii project. Nini next inafuata? Said that video ndio ishatoka, tumeona nini next inafuata kwa Ruchi.
Video imetoka, tunafanya mambo na promotion of it, but there is another ready video that is coming up also. Alafu we will be doing another shooting very soon. Alafu kuna some more audios. So we are doing the mastering za the other audios in the studio. Tunapika tukipakua, tunapika tukipakua hivyo.
Na kama meneja wako anakupeleka vizuri sana. Kwa mpaka Ruchi sasa
Nimekwambia huyo mwanzo ananiambia wewe we
Twende na.
ame nikupate mimi hata sina hayo masaa wala muda. Huwa namwangalia nasema na vile ni kadogo kadogo sasa wewe, lakini sawa tu sana mbaya ni mdogo mdogo, yani ni kadogo alafu ni kafupi, alafu sasa kanaongea hivyo, sijui anataka pande juu ya kochi anigote, sielewi, lakini hivyo hivyo tutapelekana hivyo hivyo.
Nakubali. Sawa. Ruchi, pia kumekuwepo hii minong'ono ya kwamba some radio stations pia kuna venye hazichezi muziki ya wasanii, na some of the presenters wakiulizwa ni wasanii wenyewe hawafiki hata kwa hizo station kupeleka muziki yao. Unajua, sijui kama swala kama hili wewe unalichukuliaje by the way?
It's not a good thing kwa sababu like I said earlier, unatarajia msanii agrow kivipi? Kama wewe hutaki kucheza mziki wake, ataendelea kivipi?
Si kwa ubaya, hamfikishi muziki maredioni.
Sasa nikuulize, hao ni vipofu? Kwa sababu sisi tukiachilia ngoma zinaenda YouTube na zinaingia katika digital platforms. Sasa huwa hawaoni hizo ngoma, lakini za kina Diamond wanaona, Zuchu wanaona, hao huwa wanawaletea.
Okay.
They shouldn't carry us for a fool. Let me be honest with you.
Ongea, wachane.
Let me be honest with you. If they want to help us to do promotion, do so. Kama huna haja na sisi, tuache, Mwenyezi Mungu atatuonekania. I'm not gonna force myself to take my music to you if you're not going to play it. Mimi naweza toka hapa niseme, ah, Kwa kuwa radio fulani, presenter fulani amefanya kitu fulani, wacha nimpatie soda kutoka kwa moyo wangu. Lakini ashawahi toka Diamond huko aliko akamletea presenter yote Kenya akampatia soda? You know, people are not using their heads. I'm just speaking the reality. Mkinichukia mimi sitaki kujua. Mshawahi kumwona Zuchu amekuja Kenya kapeana hela kwenye radio station? Hakuna. Lakini anachezwa mara ngapi? Wakanda yuko, kulikuwa na Adasa, kulikuwa na Nasha. Yaani mpaka tuje tulalamike, ikiwezekana tutambae na magoti. Why? We are all one.
Mpaka mfanye na nini nini.
Wengine pia mpaka wafanyiwe na nini hiyo hivyo. Like seriously, by the way, it's not fair. Hatuwakatazi you air the Diamond music, hatuwakatazi you do the Zuchu and whoever you're doing, but we are also humans and we have feelings. We are Kenyans like you are. Sasa msipoweka ngoma zetu mnasema mpaka tuwafate huko. Surely kuna yule ambaye anaweza fika na tikiti yake na kuna yule ambaye hawezi fika. Si pia basi mumpromote promote ile kidogo anapata kwenye platforms, ngawa kidogo ndio apate tikiti aje akuone. But if you're not doing that, then what do you expect us to do? The other person that is in Tanzania hardly doesn't even know your first name. Me, I know full of your names. You're busy playing him from morning to evening on your radios.
Au sio?
Umeniuliza swali zuri sana, nimelipenda. Nimelipenda, nilikuwa nalisubiria.
Au sio?
On a honest truth, amekupatia ngapi zake? Naweza ng'ang'ana mimi nikakupa 500, 1000, ile tu kushukuru kwambia ndugu yangu, nimesikia ngoma imepigwa mara nyingi, asante.
Au sio?
Yaani mtu unakesha studio, unapigwa na baridi, unazunguka kama uko na kapikipiki, kama una kagari kako, weka mafuta, unang'ang'ana, audio ikitoka. Ngoma utakazosikia zinawika ni zingine tofauti. I'm grateful they have been really airing Bien. Wanamcheza vizuri sana, which is very good. Hawa wengine wasanii wako tena Mombasa, there are so many big artists. Shida iko wapi? Kama kwa mfano mngekuwa mnakuja mkihongwa na Diamond hapo, alhamdulillah tungesema kweli wanapewa hela za maana. Hampewi hata shilingi 5 nyingi, hata shilingi. Wakanda, mimi Wakanda naweza toka hapa nikakupatia hata 500, 1000, 2000.
Au sio?
Yule mnayemcheza sana, oh, kwi kwi kwi, amekupatia ngapi?
Bwana sawa, hebu tuachane na tumalizie na hii hapa. Ruchi, as we speak sai, umesema kuna over 6 years kwenye music industry. Saizi pia tukiangalia Nairobi kumekuwepo na ile kwamba watu wanafanya shows za kusherehekea miaka yao kwenye music. Recently sasa nadhani kuna Nadia Mukami anataka kufanya 10 years of in music industry. Alafu pia kuko na Nameless anapiga at 25. Juzi Bongo ilikuwa na 30 ya Bongo Flava. Tutarajie hapa kwetu pia Ruchi maybe atakuja tengeneza kitu kama hicho kwamba labda 10 years, 8 years of music kwa ile kwa kama Ruchi.
I will do more than 10 years because mara kama 5 hivi 6 nimeambiwa I look like Spice. Sasa Spice huyo ni mtu na hela zake na ni mtu amewika. I want to be more than 10 to 20 years, God willing. Sawa, kila kitu mimi namwekaga Mungu mbele. Kile ambacho Mwenyezi Mungu ataniridhia kufikisha, mimi nipo ndani. Tufikishe miaka mingi tuko salama, tunasonga mbele.
Bwana mwanangu kapteni anasema una swali hapa. Hebu nipe ile swali.
Sawa, nina swali hapo. Umetaja kwamba kulikuwa kwa kina Dasa, kina Nasha kwenye maongezi yako na Tizo, na nikakumbuka hawa ni wasanii wa kike. Si unaona ni wasanii wa kike? Sawa, nikakumbuka walikuwa wanafanya vizuri sana, na ukisema walikuwepo labda unamaanisha kwamba walikuwa wanafanya vizuri. Right now kuna changamoto. Wewe kama msanii wa kike, kama dada, je, ulijaribu labda kuwaongelesha kujua ni changamoto gani ambazo zimewafanya mpaka sasa hivi wako hiyo level ambayo wapo? Na kama labda umezifahamu, ni kitu gani ambacho sasa hivi kimekupa moyo mpaka umeamua kurudi kwenye mziki despite all the challenges ambazo msanii wa kike Coast anapitia, vitu kama hivyo? Na kama pengine ulishare nao stories ku find out nini wanapitia, labda kama unaweza kupata nafasi ya kushare, hata kama hautaingia deep kushare na sisi tuweze kufahamu, kwa sababu wengi mashabiki nje wanauliza kila siku wako wapi. Wengine wanamwambia Nasha sasa hivi amebadilisha hadi lifestyle, amekuwa kama socialite fulani hivi, vitu kama hivyo. Kipi cha kuzungumza?
Swali zuri sana.
Kitu naweza sema kunya mtu ako na sababu kwa nini amenyamaza. Sikuwa na ukaribu mwingi sana wa Adasa kwa sababu kila mtu kama nilivyosema kuna fan base yake.
Sawa, siwezi jilinganisha na yeye na siwezi jilinganisha na Nasha Travis.
Yeah, sure.
But ingewezekana warudi kwenye mziki na watu wasonge na safari. That's all I can say. Mambo mengi mimi story sijui nini sina, sijawaongelesha.
Au sio bwana?
Yeah, but I can say it will be the best thing warudi kwa mziki na tusonge mbele.
Au sio?
Yeah.
Sasa ongea na mashabiki na pia uambie watu ngoma wanaipata wapi tukimalizia.
First and foremost, nashukuru mamangu mzazi na shukuru sana maneja wangu wa kisasa, nashukuru sana Kubwa Studio na washukuru nyote nyinyi wawili, wewe Tizo na Captain Nyota.
Yeah, sure.
My fans, na waongelesha nyinyi, I'm back. I need your support from A to Z. Nahitaji munisupport yani sana. Yani kama mara kwanza ulikuwa ukinisupport na ukaniona nimenyamaza, basi ukafikiria ah, sasa unaye ni kama wale wengine. Ah, nimerudi na waomba mnisupport sana. Ngoma iko kwa YouTube, PEKECHA Ruch Wakanda, RUCH Wakanda, na iko kwenye every digital platform, Spotify, Boomplay, kila mahali ipo. Tafadhali mnisupport, na nawapenda sana. Mwenyezi Mungu pia anawapenda zaidi ya mimi.
Au sio bwana?
Yes.
Bwana sawa, mimi sema tu pia asante sana bwana kwa Ruchi hapa, kama nilivyokuambia ngoma yake tayari kwa mitandaoni inaitwa PEKECHA. Oya, ndio mkawochi hilo pini hapo. Video kali, bwana unyama fulani hivi mfano wake na Oxygen Pictures naongelea Kibz pale, sio bwana? So wametisha, alafu ndani kuna mwamba DJ Lenium ametisha sana. Oya, nyuma kamera mwanangu Captain Nyota. Oe, tuendeke basi.